Kijana mmoja mwenye asili ya Kongo ambaye anaishi nchini Marekani ameonekana akivunja mlango wa nyumba kupitia nyundo.
Bana Kongo ni vituko, vipaji na maisha ya Wakongomani Marekani.
Yes, Bana Kongo, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni Bana Kongo, yani ni vituko, vipaji na maisha ya Wakongomani waishio nchini Marekani. Niko na ndugu yangu Pichel. Leo tuko hapa tunataka tuzungumzie video ambayo imesambaa sana mitandaoni ikimuonyesha kijana mmoja mwenye asili ya Kongo ambaye anaishi nchini Marekani ameonekana akiwa akivunja mlango wa nyumba kupitia nyundo, mlango wa chooni kupitia nyundo. Na katika video hiyo kuna sauti ambazo zinasikika za huyo mama akiongea lugha ya kwao Kibembe, ni watu ambao wa asili ya Kongo.
Myenda yiwata amu yayiba longe na myenda yaete vito byose bya bane bana na falanga.
Sasa kwa sababu sielewi hiyo lugha, niko na ndugu yangu Pichel atatutafsiria jinsi gani huyo mama anaelezea kitu ambacho kimetokea katika tukio. Lakini baada ya yeye kuelezea hivyo, upande wa pili pia kaka wa huyo jamaa ambaye ameonekana akivunja huo mlango, kuna video ambayo ameiposti ambaye anaitwa Mwinjilisti Ezekiel. Ameposti video akielezea tukio kuanzia chanzo mpaka mwisho wa tukio. Kwa hiyo kila mmoja anaelezea upande wake. Kwa hiyo wewe katika comment section tuachie maoni yako. Una mtazamo gani? Nani mwenye makosa? Lakini pia polisi wa Tennessee wameposti katika mitandao kama jinsi ilivyo tamaduni ya polisi wa Marekani. Wakikukamata wanaposti mitandaoni kuonyesha una makosa fulani. Hata ukisearch jina la mtu katika social media, jina lake halisi, unapata information zake kama vile ana kesi au ana tatizo ambalo linamwandama. Sasa polisi wamesema kwamba kijana huyo anatuhumiwa kwa kuvunja mlango wa chooni wa nyumba ya huyo mama. Inatakiwa atoke kwa dhamana ya kiasi cha dola 10,000 za Kimarekani, kama vile milioni 20 na kitu za Kitanzania. So picha itatuelezea huyo mama anamaanisha nini. Hebu sikiza kwanza kwa ambao wanaelewa, ndio mwisho wa video hii itawekea hii clip ya huyo mama akielezea.
Lanyeki wazai
Huyo mama ndo anaelezea kwa lugha yao ya Kongo.
ilalo kalubanga ntwana bota shilulekani ntwakulumbalanyela.
Picha huyu mama hapa anaelezea anasemaje kwa hiyo lugha yenu.
Yani huyo mama alichokuwa nakimaanisha ni kwamba kwanza alianza kujitambulisha jile kwa jina ambalo anafahamika sana kwalo, ambao anasema kwamba yeye anaitwa Mama Zai, lakini jina lake kama hili anaitwa Angelani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kusema kweli huyo mama kama alivyoweza kuzungumza hapa ni kwamba yeye alisaidia hiyo familia kutokana na vile alikuwa akiishi majirani toka Tanzania akiwa Afrika ya Nyarugusu, na alipofika hapa akajisikia tena aendelee kuwa nao na karibu ya, akawa amewasaidia akakaa naye nyumbani kwake, akaomba kwamba akae naye nyumbani kwake ya.
Afrika, Nyarugusu huko kwenye kambi ya wakimbizi. Karibu. Ndio. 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 Na jamaa walikuwa wanaishi Arizona hicho kipindi.
Kwa hiyo walitumia kuwasiliana kama alivyozungumza mwenyewe, akawaomba wakaja. Walipofika Tennessee walikuwa wanaishi vizuri, lakini baadaye yule mama baada ya
Kwa hiyo lengo lilikuwa nataka wafikie pale wakae kwa muda ili watafute nyumba.
kama alivyozungumza ili watafute nyumba baadaye, lakini ilifika muda mama aliwachoka, umeona, ya kwa tabia zao.
Ndio. Kwa tabia zao.
Kwa hiyo baada ya kuwachoka hao vijana waliamua sasa kuchukua maamuzi, ndio kama hivyo kwamba wakamvunjia mlango wa choo, wakaingia, sijui alikuwa anatafuta nini chooni, mimi sijui.
Na mama aliwachoka kwa nini aliwachoka? Katika video anaelezea kwa nini aliwachoka.
Anazungumza hapo kwamba yeye tabia ni kitabia, hakuweza kuendana kitabia.
Kama tabia gani?
Vunja mlango wa choo. Baada ya kuvunja mlango wa choo, wakaingia chumbani kwake, akachukua nguo za watoto zote. Yani kuna vitu baadhi alichukua ndani ya nyumba, nguo za watoto pamoja na nguo zake huyo mama mwenyewe. Sio hivyo tu, waliamua kuvunja mpaka kibubu. Si unajua kibubu kile?
Kibubu ana save pesa
Ya, cha kusave pesa. Akachukua kibubu kilikuwa kina dola 7,000.
milioni 10 na kitu.
Ya, kwa hiyo walivunja wakachukua zile pesa wakawa wameondoka nazo kama jinsi alivyozungumza huyo mama. Kwa hiyo akatoa na wito kwa wale ule umoja wa Bembe ya kwamba waijue hiyo familia namna ilivyo, usije ukajisikia kuipokea kwamba ukawasaidia ya kwamba ni nyoka, yani hawafai kabisa kuwa nao karibu.
Ndio. Ukawasaidia. Sio familia nzuri. Ndio.
Ya hicho ndio alichokuwa kilalamika.
Sasa haya ni kwa mujibu wa maelezo ya Mama Zai, huyo mama ambaye alifanyia hilo tukio. Lakini pia nakuwekea video clip ambayo ya huyo kaka wa huyo jamaa ambaye alivunja mlango akielezea kuanzia wanaanza ukaribu wao mpaka mwisho.
Sisi tulikuwa tunaishi Arizona, Phoenix. Ilifika wakati kulijitokeza ndugu upande wa baba, ina maana kwamba shangazi yetu, Huyo ni shangazi wetu, lakini sio shangazi yule wa damu, ni shangazi yule wa kifamilia tu, wale ile familia mbalimbali, yani ndio namaanisha, sio shangazi wa kuzaliwa tumbo moja na baba yetu, hawachangii baba na mama, bali ni wandugu tu wa mbalimbali. Ilitokea huyo shangazi yetu alitupigia simu, tuko pale Arizona, alikuwa akiwa anazungumza na mzazi wetu. Alikuwa anazungumza maneno ya kwamba anataka sisi tuje tuhamie huku Tennessee kwa sababu tukae karibu na yeye na huku kuna makazi nyingi. Lakini imetokea sisi tulimwambia kwamba hatuwezi tukahama Arizona kwa sababu hata huku tunatumika. Kwa nini tuhame huko? Marekani yote ni moja. Lakini alikuwa anatupiga kelele hiyo mama huyo shangazi, kutupiga kelele kwamba inatakiwa muhamie huku hivi na hivi, na mkikuja huku mimi nitawasaidia kila kitu, na mkifika huku mtafikia mwangu, na mkifikia mwangu mimi mwenyewe nitawasaidia kuhusu kutafuta nyumba, nitawasaidia kuhusu kufanya kila kitu, kwa sababu Tennessee mzima mimi naijua, mimi kama shangazi yenu. Unanielewa vizuri? Ilifika wakati tulikaa chini kama familia, tukampigia simu ye shangazi, tunahamia huko, na kama tunakuja huko inatakiwa watu wanapofika kwa mtu wanajipanga, wanatafuta pesa, wanatafuta kwao, wanatoka kwa amani, ili tubaki tunasema. Tukakata tiketi. Tulivyokata tiketi, tulivyokubaliana hapo, tulikata tiketi. Tulivyokata tiketi tukakuja kwa njia ya flight, kwa ndege, mizigo tulisafirisha nyuma. Tukakuja tukafika hadi Tennessee kutoka hapo Arizona tulifikia hadi Tennessee miguuni kwa shangazi hapo, huyo shangazi ambaye anajiita yeye ni shangazi, kumbe ni shangazi bandia na shangazi nyoka ya mtu. Unaweza ukamwona kabisa ni mzuri, lakini huyo ni nyoka ya mtu kabisa. Unaelewa vizuri? Familia ilivyofika mwake, tulikaa chini tukimwambia yeye huyo shangazi, tulimwambia kwamba hivi sisi tunafika kwako, na hapa tukipata kazi tutatafuta nyumba yetu, tutatoka hapa kwa amani. Neno aliyojibu alisema kwamba msiwahi kutoka hapa, msiwahi kutafuta nyumba yoyote ile, mjipange, mtafute pesa. Mkipata pesa, mimi mwenyewe nitawapeleka sehemu ambapo wananunua manyumba, mtapata hizo nyumba na mtanunua nyumba yenu mkiwa mko na mimi shangazi yenu, lakini msiwahi kutafuta nyumba hapa kwa uharaka mapema kabisa. Tukamwambia hapana, sisi ni wanaume na nyumba hii ni ya kwako, na sisi tumetoka kule kwa sababu tuje tukae hapa kwa muda ili tutafute kwetu, tukae kwetu. Ina maana kwamba tuwe tunatembeleana. Unanisikia vizuri? Lakini yeye huyo shangazi sasa, maajabu sasa, maajabu hapo, maajabu sasa, alikuwa anakataa tusitafuti nyumba, yeye mwenyewe atatuambiaka siku ya kutafuta nyumba. Unanielewa vizuri? Lakini tukasema basi acha tuvumilie, tukakaa kimya kwa sababu alijiita yeye ni shangazi na sisi tulimtii na kuona kabisa acha tumpatie heshima kama shangazi wetu. Unaelewa vizuri? Tukaa tunakuwa tuko naishi na yeye pale kwake, tunalala kwake, tukipokea pesa tulikuwa tunamsupport kuuza chakula, tulikuwa tunauza chakula pale, tulikuwa tukilipa baadhi ya vitu mule ndani ndani, tuseme kama vile moto, tuseme kama vile maji, tulikuwa tunalipia hivyo. Yeye alikuwa analipia tu nyumba pale. Lakini sasa uangalie maajabu, ilifika wakati tuko kazini, mimi na mdogo wangu, tulikuta anakamata mizigo ya mama anaitupa nje, na watoto wote na mizigo yao yote akatupa nje, na mama akamsukuma nje. Na hapo hivyo mama yangu ni mgonjwa wa presha, ni mgonjwa wa presha. Yeye mume wake wa shangazi yetu aliwaambia mtoto wake, kuna kijana mtoto wao pale, mtoto wa shangazi yetu anajifanya Black American, kadogo katoto fulani kajifanya ka Black America, kanauza bunduki nao kanatembea na mabunduki. Alafu kakaita marafiki zake ambao wanaishi hapa hapa Tennessee kwamba waje kututishia maisha sisi, kuja kutushuti, kutupiga sisi. Unanielewa vizuri? Lakini ilifika wakati hao black walivyofika pale wakaanza kuleta tatizo ya pale kwamba watagombana kwa ngumi, watapigana. Lakini ilifika wakati niliwaambia hawa Black America kwamba na huyo mtoto wa shangazi kwamba nyinyi, ngoja niwaambie, nilipigia polisi mimi, nikapigia polisi nikaambia polisi kwamba hii tatizo imetokea hapa ni 1 2 3, tumekuta mizigo imetupwa nje, tulikuwa tuko kazini mimi na mdogo wangu na mama na watoto, tunawakuta wako nje na mizigo yote, na huyu aliyetupa mizigo ni shangazi yetu. Unanielewa vizuri? Lakini leo anatukana, hana shangazi yetu, hatujui tena. Alitusaidia tu kama vile tuseme kama rafiki tu, yeye tena sio shangazi yetu, hadi anatukana kabisa. Unaona jinsi wanadamu wanavyokuwaka.
Yaani huyo shangazi alikuwa na moyo wa nyoka. Ina maana kwamba alikuwa anatushawishi ya kwamba tukifika huku tusitafuti nyumba yetu tukae mwake, kwa sababu alijua ipo siku ataibisha familia yetu. Unaelewa vizuri? Sasa ilifika wakati wiki iliyopita hapo, mdogo wangu mimi, mdogo wangu wa nyuma yangu anaitwa Mwesa. Unanielewa vizuri? Tulikuwa naye kazini huko, alivyokuwa anarudi kazini, kwa sababu mimi na yeye hatutumiki kazi moja. Yeye anatumika kampani nyingine na mimi kampani nyingine. Sasa alivyokuwa anarudi kazini, alikuta mama na watoto wanataka kujisaidia chooni. Wakawa wanamuomba nani? Yule mume wa shangazi na mshangazi funguo ya kufungua door, kufungua nini? Mlango wa choo. Lakini shangazi na huyo mume wake wakakataa. Walivyokataa, Mwesa alipata hasira kuona mzazi wake na watoto wanalia kwa uchungu kwamba tunahitaji tutumie choo. Unanielewa vizuri? Lakini huyu alisema kama watakufia hapo, huyo shangazi alisema kwamba kama watakufia hapo wakufia hapo, mimi sijali, na watoke tangia leo, sipendi walale hapa. Mdogo wangu alisirika, ilikuwa ni too much. Hiyo neno alianza kuiongelea muda mrefu sana yeye huyo mume wake, ya kwamba sisi tutoke pale, lakini shangazi alikuwa anakataa. Mume wake alikuwa anaiongelea kwamba kama hamjatoka hapa tutafunga macho yote na moto tazimisha kila kitu, hamtakuwa mnakula, hamtakuwa mnatumia choo, hamtakuwa mnalala kwenye vyumba hivi, vyumba vyote vilifungwa na kuko mizigo yetu ya manguo. Ina maana kwamba ndugu zangu walikuwa wakilala sabarazani na mizigo yao ya kuvaa ilikuwa iko chumbani. Unanielewa vizuri? Unifate vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo nimeona huko mtandaoni kumepostiwa, kumechafuka, lakini niliona hapana, nisikae kimya, acha niongee ukweli, watu wapate kujua, wachuje, waangalie wapi ambapo kuna kosa, kwa sababu wanaweza kaona tukikaa kimya inaonekana ni kweli, kwa sababu hawajaongea kitu. Unanielewa vizuri? Sasa kipindi ilivyotokea hiyo tatizo, hapo waliita polisi kipindi hiyo tatizo ilivyotokea, mdogo wangu alivyobomoa ile mlango ili familia ijisaidie ndani ya choo, yeye huyo shangazi, polisi ilivyokuja pale, kwa sababu polisi ilitiwa ikafika pale. Ilivyokuja yeye shangazi, kipindi mdogo wangu alikuwa na bomoa ile mlango, walikuwa wanamrekodi mdogo wangu, walikuwa wanamrekodi kwenye kamera, walikuwa wanamrekodi yeye na mume wake wanamrekodi. Sasa kipindi walivyokuwa wanamrekodi na ndipo hasa hapo mdogo wangu wa nyuma yangu naye akafika. Aliyofika mdogo wangu wa nyuma yangu akanyambia mimi kwenye simu kwamba kaka, kuna tatizo huku. Jua mimi nilikuwa hapo, nilikuwa kazini, nilikuwa najiandaa kurudi. Akaambia kaka, kuna tatizo, ufanye chapu urudi. Nikawahi kurudi nyumbani. Kufika pale nikaona tatizo hiyo inaanza. Hapo walipoanza kumrekodi na mimi nilifika nikaingia chumbani kule kulipokuwa mama. Nikamwambia mama, tulia, unyamaze. Mama alivyonyamaza, walivyokuwa wanamrekodi hasa yeye mdogo wangu na mimi, nikasema hapa inakuwa ni too much. Na mimi nikakamata simu yangu sasa, nikaanza kuwarekodi wao, yeye mume na mke na mtoto mmoja alikuwa pale katikati, walikuwa wakicheza cheza pale na wakisema kwamba hivi gisi mnavyobomoa hii mlango wa choo, mtaenda jela kwanza, wewe kaka yako, nyinyi wote mtakufia jela. Unaelewa vizuri? Na hapo walivyomuonesha polisi ile video ya kwamba mdogo wangu alifungua choo ya kwamba itauana, polisi ikafaa kusikia yale maneno na ile video kuiona ya kwamba walimsingizia mdogo wangu kwamba ile video alikuwa na visu, alikuwa na mabunduki na alikuwa na vitu mbalimbali, ya kwamba anataka kuwaua ile familia ya shangazi yeye mdogo wangu. Polisi ilivyosikia ile neno walimkamata mdogo wangu moja kwa moja hadi kwenye gari, wakampeleka hadi jela, hadi mahakamani pale. Sasa sio kwamba eti walienda kumfunga, sio kwamba walienda kumfunga yeye mdogo wangu, walienda kumtia pale. Kuna sehemu ambapo unaitwa jela, unaenda kule kufungwa kabisa kwenye kituo kikuu, lakini kuna sehemu nyingine kabla hujaingia jela utafika, utapewa sehemu unakaa pale, wanakusambisha. Wakiona kabisa wewe ndio mwenye makosa, unaenda moja kwa moja hadi jela, na kama hujakosea kitu wanakwambia rudia nyumbani. Unanielewa vizuri? Walipokuja kuangalia hao mapolisi, kwa sababu ilivyofikia hivyo ndio kwenda jela, kesho yake tuliamkia kule kule jela sisi kama familia, mimi na mdogo na mama yangu na kaka yangu alitoka state akafika hadi hapa, anaitwa Simba, ule ni kaka yangu, sasa nikamkana. Tukaenda hadi huko polisi, tukawaambia ukweli, wakakuja kuangalia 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 kuangalia, tukawaonesha na video ambayo na mimi nilikuwa na rekodi pale, nilikuwa na warekodi kipindi walikuwa na mrekodi mdogo wangu, na mimi nilikuwa na warekodi wao. Polisi ikakuja kuangalia tatizo yote, ikakuja kuangalia tatizo ni
Katika comment section tuachie maoni yako. Una mtazamo gani? Hii ni Vipaji TV katika kipindi chako pendwa cha Bana Congo. Ninaitwa Junior Talent, niko na
Pichen.
star mkubwa Bongo Movie.
Bana Kongo ni vituko, vipaji na maisha ya Wakongomani Marekani.